Yeah.
Okay, FA leo umekuja BASATA, tujuze ujio wako ulikuwa umelenga nini hasa?
Kimsingi pamoja na mambo mengine kuna mambo ambayo yalikuwa yamewekwa viporo kidogo, na pengine ningekuja siku mbili tatu hizi, lakini kuna jingine likatokea, nikaona nivijumuishe vyote nivifanye kwa haraka, ndio nikaamua kuja leo.
Mm.
Na wote tunajua issue ilikuwa hasa hayo mengine, kwa sababu sio mambo ya kujadiliana huko nje.
Sasa.
Issue ambayo naweza kuambia ni kwamba ni kuhusiana na kufungiwa kwa wimbo wa Mwanza wa Rayvanny aliyomshirikisha Diamond na adhabu ambayo baraza lilikuwa limeitoa. Na mimi kama msanii, mjumbe wa bodi ya Baraza la Sanaa la Taifa, nikaona pamoja na kwamba sio jukumu langu, sio kazi yangu, lakini nije kujaribu kuongea na baraza nione namna ambavyo naweza kuomba kama msanii adhabu aidha iondolewe ama ipunguzwe kwa kiwango kinachowezekana na kufanya wasanii wasiumie.
Mm.
Hilo hasa naona pamoja na kwamba sio katika majukumu yangu kama mjumbe wa bodi, lakini naona ni kama nina kawajibu kwa kufanya shughuli hiyo kila wakati matatizo yanapotokea. Na nimekuja nimeongea na watendaji, nilichofanya ni kuwaomba watendaji, kwa sababu hata kuwaamulia vitu vya kufanya, adhabu za kutoa sio jukumu langu, kwa sababu kiutaratibu ni kwamba baraza linaweza kufungia, na kama wasanii hawakubaliani na adhabu waliopewa wanaweza kukata rufaa, ndio inaenda kwenye bodi sasa, ambako sisi ndio tuko huko.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilichokuja ni kuwaomba watendaji wa baraza, bana, hii adhabu tunaweza kufanya nayo nini, kwa sababu isiwaumize. Pengine kuna makosa kweli yamefanyika, lakini tuone namna ambavyo tutawaadhibu bila kuwaumiza moja kwa moja.
Sawa, na kikao kimeishaje kwa maana kwamba makubaliano yenu yamefikia wapi sasa hivi?
Tulipofika ni kwamba watendaji wamenielewa na wamesema kwamba Wasafi na uongozi mzima wa Wasafi na wasanii wao wanatakiwa kuandika barua ya kuomba radhi, ku apologize na kuomba kupunguziwa adhabu. Alafu wao kama watendaji ndo wataamua kitu cha kufanya, lakini kimsingi naamini adhabu haitabaki kama ambavyo ilikuwa imetolewa jana.
Okay.
Sawa sawa.
Kwa maana kwamba ombi lako limefanyiwa kazi kwa namna moja ama nyingine.
Na wewe labda
Limesogeza kidogo, goli limekuwa dogo.
sawa.
Okay.
Na wewe ulikuwa una suggest nini? Kama ipunguzwe basi ipunguzwe mpaka kufikia kiwango gani?
Mimi nilikuwa nataka iondolewe yote. Unajua ukiwa kama wakili hutaki kuomba mteja wako bwana tumfunge mwaka mmoja basi, wewe swala lako unaomba bwana asifungwe kabisa.
Mm.
Umeshafahamu. Kwa hiyo mimi nilikuja kuomba adhabu iondolewe yote, na hoja zangu zilikuwa zile zile kwamba bwana hao wamesha learn lesson yao, wamejua kama wamekosea, na mimi niko hapa kwa ajili kuwawakilisha, kuwaombea radhi, kuona kama baraza linaweza kuwapa pass kwenye swala hili, hata kama waondoke na barua ya onyo tu kwamba hii ndio ultimatum, mkifanya tena labda kutakuwa na consequences za kusafa ambazo zitakuwa kubwa zaidi na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Sasa baraza kama baraza na lenyewe lina maamuzi yake,
Mm.
halitaki kuondoa adhabu moja kwa moja, lakini naamini itapungua kwa kadri wanavyoweza kuipunguza.
Okay.
Yes, kwa sababu again nachosema kama ambavyo nilikwambia mwanzoni, kuna taratibu, kuna sheria za nchi ni lazima zifuatwe, na adhabu yote ambayo baraza imelitoa iko ndani ya mamlaka yake kimsingi, na ndio maana mimi sikuja hapa kama nakuja mmekosea, mmefanya, nimekuja kuomba.
Sawa sawa.
Okay.
Yes.
Okay. Katika maombi inaonyesha wazi kabisa umeliona kosa pia.
Kosa liwe liwalo. Unajua nilikuwa naongea na mmoja wa mameneja wa Wasafi. Nikamwambia unajua toka siku ya kwanza wimbo umetoka. Nikamwambia unajua mimi kama msanii, kama mpenzi wa mziki niliyezidi umri wa miaka 18, nafikiri wimbo ni mzuri. Kwa jinsi walivyofanya video imefikia mahali pakubwa kidogo, yani unaona kabisa kwamba bwana kuna art, kuna uwekezaji kwenye hii kitu na vitu kama hivyo.
Kuna impact pia kwa maana ya utalii na nini.
Lakini kama mzazi nisingependa kuona mtoto wangu anaimba ule wimbo kiukweli kabisa. Kwa hiyo ndio nilichokuja kusema bwana, tuweke mazingira ambayo labda hayatafikia watoto, lakini watu waendelee kuburudika, kwa sababu mimi kuna upande wa mimi naburudika na wimbo, lakini kuna upande sitaki Kuna watu wafikie.
Jamii nyingine ifikie, okay.
Yes.
Yes. Okay, Mwana FA, wakati hawa BASATA anachukua haya maamuzi ya kufungia huu wimbo, wewe tayari ulikuwa kwenye bodi umeshateuliwa. Pengine nyinyi hamkushirikishwa kwenye vitu kama hivi mpaka vinatokea na baadaye tena unarudi wewe kwenye bodi tena unakuja unaomba huu wimbo ufunguliwe.
Nafikiri hukunielewa. Kufungia nyimbo sio kazi ya bodi. Yaani watendaji wana uwezo wa kufungia nyimbo hizo, ni watendaji wanafanya shughuli zao za kila siku, wanaweza kufanya wanachotaka bila kushirikisha bodi. Hilo sio swala letu. Kama wasanii watataka kukata rufaa kwamba bwana adhabu waliopewa hawaistahili, ndio hilo swala linaweza kwenda kwenye bodi. Kwa hiyo kufungia nyimbo sio swala la wajumbe wa bodi,
Okay.
Sasa na tukirudi nyuma kidogo, hapa nyuma Nay pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliitwa BASATA kwa sababu ya wimbo wake, ambapo pia mrejesho haukuwa mzuri kiasi hicho, kwa maana kwamba hatukupata feedback ya kamili, mpaka wengine wakadai kuwa pengine limefika kwenye board. Mbali na hili la Wasafi, la Nay limeishia wapi?
bali kufika kwenye bodi.
Okay.
Kama ambavyo nasema kwamba hili kwa sababu pengine na marafiki miongoni mwa walioadhibiwa, kwa hiyo inakuwa kunifikia ni rahisi, iko kwenye mzunguko wangu ndio maana nimenifikia. La Nay hata sikulipata na wala halikufika kwenye bodi.
So na
Sasa sina hakika wao wamefika kama baraza wamefika wapi na Nay, siwezi kujua.
Inawezekana likienda sana litafika kwenye bodi.
na wewe kama
Likienda sana likiafika kwenye bodi ndo naweza kulitolea maelezo.
sawa sawa, wewe ni msanii
Narudia, nimekuja kuwaomba watendaji, sijaja
Okay. Okay.
kuamrisha, yani ni nje kabisa ya uwezo wangu wa kimamlaka kama mjumbe wa bodi.
sawa sawa, wewe ni msanii pia na huwa unaandika nyimbo, na baadhi ya watu wanadai kuwa sanaa ni kubwa, ina mafumbo pia. Kama msanii tukikutoa kwenye bodi, una nini cha kuwaambia BASATA juu ya kufungiwa nyimbo especially zenye maudhui ambayo yanadaiwa sio mazuri, ambapo wasanii wanakuwa wameweka kama mafumbo, lakini pia una nini cha kusema kama mwana FA?
Inategemea unaiangalia kutoka wapi. Unajua kuna wakati mwingine kuna mahali unaenda neno ama fumbo likawa fumbo na mtu mwingine akaliona ni tusi la waziwazi. Kwa hiyo inategemea BASATA wanaiangalia kutoka wapi. Mimi ninachofikiri tu wasanii, yani hii iende kote kuwili. Wasanii waiangalie, wajaribu tu bwana, at least kuwe na nia thabiti ya kuhakikisha kwamba hawaiharibu zaidi jamii kwa tengeneza. Yani wajaribu kadri ya uwezo wao kuona kwamba wanatengeneza burudani bila kufanya jamii iharibikiwe zaidi.
Sanaa izingatiwe vilivyo.
Yes. Na baraza nalo naona lisiwe kali sana, kama kuna namna ya kuwacha wasanii wawe wasanii wafanye shughuli zao za kila siku bila kupigana pigana vifungo, ingekuwa kitu kizuri kwa kweli.
Mm. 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 Okay.
Na hii ipoje kwenye ukuaji wa sanaa kwa upande wenu wasanii?
Mimi ninachosema ukuaji wa sanaa sio lazima watu watukane kwenye nyimbo, sio lazima watu wavae uchi uchi sana na vitu kama hivyo. Kuna namna nyingi ambayo sanaa inaweza kukua. Kwa hiyo tusiangalie kwamba kukua kwa sanaa peke yake ni lazima watu wawe uchi kwenye video, ni lazima watu waimbe matusi.
Mm.
Hapa haijawahi kuwa hivyo.
Oh, yeah. Wewe ni kati ya wasanii ambao hamjapitia makali haya ya kufungiwa.
Nishawahi.
Hebu tugusie kidogo kwenye wewe ulilionaje na sasa hivi linaonekanaje?
It's only fair, baraza kama baraza linafanya ndio majukumu yake, lipo kwa ajili hiyo, kuhakikisha maadili yanazingatiwa,
Okay.
jamii haiharibikiwi zaidi kama nilivyokwisha kuambia, lakini pia kuhakikisha ina promote na saidia wasanii kwa namna moja ama nyingine kuona kwamba wanafikia malengo yao na sanaa yetu inakuwa kubwa.
Yeah. Mm. Okay, kwenye sanaa kuna kitu kinaitwa censored. Pengine kuna neno ambalo sio zuri, inabidi mtu awe alisense lile neno, lakini ilibaki kwa watu wazima wenye uelewa watalielewa kwa namna yao.
Yes.
Sasa unadhani kwa ile katika maombi yako uliwasilisha kwamba censored itumike pia?
Sensa inabidi tumike. Unajua kwenye hip hop kuna parental advisory.
Yeah.
Yaani wazazi wanaweza kuzuia watoto wao kusikia baadhi ya nyimbo, baadhi ya kazi za sanaa.
Mm.
Hiyo iko toka mwanzo. Mimi naanza kufanya muziki na najua hiyo iko. Na sensa sijui unafanya namna gani. Unajua kwa mfano on YouTube ukiandika neno tusi labda makalio hivi, unatumia tafsida, unaweza kuona vitu vingapi vinaweza kuja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bado unaona kama walezi, kama wazazi tuna jukumu la kuhakikisha watoto wetu hawakutani na vitu hivyo.
Oh, yeah. Adha hiyo.
Kwa hiyo ndo namna pekee ninaona tunaweza kuchuja.
Oh, yeah.
Again, wasanii wafanye kadri ya uwezo wao kuhakikisha hawajaribu zaidi jamii, na wazazi na walezi wahakikishe kadri ya uwezo wao watoto wao hawapatwi na mikasa hii, adha hizi kabla ya umri haujawafikia.
Adha hiyo. Oh yeah.
Sawa.
Yeah.
Ukiwa kama mtu ambaye yupo